Huyu anasema hi, hi. Anasema samani, nina shida na dawa ya uzazi wa mpango wa asili wa kienyeji. Okay. Hili ni swali kutoka kwa moja ya mdau wangu ama dada ambaye nilichat naye kwa kirefu sana. Nimeamua niweze kuweka hii message hapa. Lengo ni kuweza kutoa elimu fupi kuhusiana na njia hii. Kumekuwepo na wimbi la watu wengi sana ambao wanadanganya kwamba wanatoa dawa za asili za uzazi wa mpango, na hiyo ni kweli kabisa. Mwaka jana nilitambulisha rasmi na dawa ya asili ya uzazi wa mpango, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya wanawake 50 ambao wameshasaidika na wanatumia njia hii ya uzazi wa mpango. Katika hao wanawake wote niliokutana nao, kuna wengine baadhi waliniambia tumewahi kutapeliwa, nimewahi kuambiwa nitumie mbegu za mnyonyo, nimewahi kuambiwa nitumie hiki, lakini mwisho wa siku mimba ikaingia na nikajikuta nimepata mtoto pasipo kutarajia au pasipo kupangilia. Lakini dawa hii ya kwangu yenyewe ni dawa ya asili ambayo ipo katika mfumo wa mizizi, ni ya kuchemsha, na unapochemsha unakunywa mara moja tu. Unapochemsha unakunywa mara moja, na baada ya kunywa moja kwa moja tatizo ama changamoto ulizokuwa unakumbana nazo katika zile njia zingine za uzazi wa mpango, ikiwemo sijui kuumwa kichwa, kupata kichefuchefu, mara hauingii period kama wengine ambavyo wanafanya, dawa hii haiko hivyo. Pindi unapokunywa tu mara moja, baada ya hapo unakuwa umefunga uzazi wako, na pindi utakapohitaji kuweza kupata mtoto, kuna maelekezo yake ya jinsi ambavyo ya kuweza kufanya. Ukifuatilia video zangu ambazo zingine ziko hapa, nimeshatoa maelekezo jinsi hiyo dawa ilivyo, muonekano wake, nimeshawahi kuionyesha hapa, na leo ninazidi kusisitiza, wazungu wapo kwa ajili ya kuweza kuharibu afya zetu. Fuatilieni wake za madaktari wote hawatumii hizi njia ambazo wanawake wengine nyewe mnazotumia. Ni nadra sana kukuta mke wa daktari ambaye yuko hospitalini ameweka kijiti, anameza vidonge. Huwezi ukamkuta mke wa daktari anafanya hivyo. Mimi kama Dr. Kuboja, mke wangu ameteseka na hii changamoto takriban miaka 10 toka tumeingia kwenye ndoa. Kwa neema ya Mungu nimekuja kupata suluhisho mwaka jana. Naomba nirudie, nimekuja kupata suluhisho ilikuwa mwaka juzi, ikaingia kwenye majaribio, lakini rasmi mke wangu ameanza kutumia mwaka jana mwezi wa kwanza, na leo hii tuko mwaka mmoja anakaribia na nusu, ameshamaliza, anatumia pasipo changamoto yoyote. Na jaribio la kwanza lilikuwa kwa mke wangu mwenyewe, na tayari baadhi ya wanawake wengi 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 ambao wamechukua dawa hii inaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hatari ni kubwa sana. Usione kwamba haupati period ukachekelea ukafikiri ni raha mstarehe kutokupata period. Mungu wetu wa mbinguni alivyokuumba, alikuumba hiyo damu ya hedhi ya kila mwezi itoke, na sio kutoka tu, itoke ikiwa nyingi. Inavoacha kutoka au inavotoka kidogo kidogo, sio jambo la kufurahia. Unatakiwa usikitike na uumie, kwa nini sipate damu ya hedhi? Lakini si hivyo tu, Mungu wa mbinguni hajakuumba upate maumivu ya hedhi. Japokuwa ishu ya maumivu ya hedhi sana sana inaendana na shida ya mvurugiko wa homoni. Wanawake wengi pia ambao wanapitia changamoto hii na wenyewe pia huwa ninawasaidia. Kwa hiyo unapoona upati hedhi yako kwa sababu umeweka kijiti au unameza vidonge whatever na ukafurahia, na kuambia uko katika hatari kubwa sana. Kuna riski ya wanawake wengi sana sasa hivi ambao wanapata uvimbe katika vizazi vyao, na hii ni siri kubwa. Hakuna daktari ambaye atakaye kukuambia kwamba leo tumepasua wanawake 20 wana uvimbe wa uzazi. Ni siri ya serikali ambayo wanajua, lakini ishu ni kwamba taifa linaangamia. Kwa wewe ambaye unaona leo hii uko salama, siko hapa kumkataza mtu kutumia njia za kisasa, lakini nataka niongee na wewe ambaye unaona kabisa mke wako ameshaanza kuathirika, mke wako amekuwa kama mwanaume mwenzako, mke wako hana hamu ya tendo la ndoa, mke wako uke wake muda wote ni mkavu, mke wako alishapata changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, Mke wako haingii period takriban miezi 6, mwaka mzima. Mke wako anateseka kila anapokuwa katika siku zake. Mke wako anapata period ambayo ni kidogo sana. Mke wako anapata period ambayo ni chafu. Kuna mwingine, mdada mmoja akaniambia, yani damu yangu huwa inatoka nyeusi, tena muda mwingine inaweza ikatoka kidogo sana, na mwisho wa siku napata maumivu makali sana. Lakini si hivyo tu, wanawake wengi wanateseka na tatizo la ukavu ukeni. Ni moja ya changamoto ambayo inawasumbua wengi. Naomba nirudie kusema hili, wazungu wapo kwa ajili ya kuweza kuangamiza mama zetu, kuangamiza wake zetu. Naomba tusiwaabudu. Mwanamke ambaye unapitia changamoto, wewe ambaye unatazama video hii, unatumia kijiti, unaona hakikuzuru, unaingia period, endelea kufurahia, lakini nakwambia miaka 10 mbeleni madhara atakayo kwenda kujitokeza. Laiti kama una ndugu yako ambaye ni daktari, akupe takwimu za wanawake leo hii ambao walio na uvimbe kwenye kizazi, wanawake ambao wanaotumia dawa kwa ajili ya kuweza kupunguza uvimbe ambao uko ndani ya kizazi. Ukipata daktari ambaye atakaye kuambia ukweli, unaweza ukaelewa nini ambacho kinachotokea. Lakini si hivyo tu, fuatilia wake za madaktari na wenyewe wanatumia hizi mbinu. Maana yake madaktari walioko hospitalini wote wanaelewa madhara ya hivi vitu, madhara ya hizi njia za uzazi wa mpango wa kisasa. Sasa kama unatazama video hii kwa mara ya kwanza, we ni mwanaume, mke wako anapitia changamoto hizi. We ni mwanamke unapitia changamoto hizi, nitafute niweze kukusaidia. Namba yangu ya simu ni hii hapa. Naomba nirudie, dawa yangu ni dawa ya asili ambayo ipo katika mizizi, na ukinywa na kunywa mara moja inafunga kizazi chako moja kwa moja, lakini mule muda utakaohitaji kupata mtoto, kama ni baada ya miaka 3, kama ni baada ya miaka 4, kuna maelekezo yake na unapata mtoto bila shida yoyote, sio kwamba itakufunga moja kwa moja. Chukua namba yangu ya simu hii hapa, 0765493645. Naomba nirudie, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Dr. Kuboja, suluhisho la afya yako. Nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki.